Bonjour. How are you? Habari yako? Na kwa salamu zote za majina yenye mamlaka, Hail the light, hail the light. Mwangaza ukakupe nuru ya mafanikio. Leo ninazungumza na nitazungumzia mambo yenye kukuelewesha kidogo. Nitakupatia habari ambayo itakufanya uelewe kwa umakini, na ninaomba utege sikio lako kwa sababu leo kuna jambo ambalo ninataka nilizungumze nikiwa na zile sheria 12 za mafanikio. Ndio, nimeulizwa juu ya mafanikio na nimeulizwa juu ya zile siri 12 za Mfalme Suleiman, King Solomon. Lakini leo nitakupatia sheria 11 namna gani unaweza kuishi katika njia za mafanikio. Na mimi sikuiti nikuambie ili ufanikiwe, uchangie, utoe mchango. Ili ufanikiwe lazima uzifuate sheria. Lakini leo nitaeleza ukweli wa jumuiya hii, community hii ya Freemason, kwa sababu najua watu wengi wako gizani. Nami nitakuonyesha hazina za siri na mali iliyofichwa gizani. Pia nitakwenda kuzungumza kuhusiana na mtu anawezaje kujiunga na Freemason. Na nitaongea jambo la mwisho, Freemasonry ni nini na chanzo chake ni nini, na ili uwe mwanachama wa Freemason unahitaji nini. Najua muda mwingi mnanitafuta na mnashindwa kuniuliza maswali kwa sababu si kwamba niko busy, no. Nina majukumu makubwa ya kukufikisha kwenda kwenye mafanikio. Nimebeba alama ya mafanikio. Mabega yangu yamebeba mafanikio yako. Nina mzigo mkubwa wa kukuonyesha nyavu ambayo itakupelekea ukavue samaki. Freemason ni imani, lakini pia ni organization ambayo ilikuwepo tangu kuto kuzaliwa kwa viumbe wengine wowote isipokuwa binadamu. Maana yake Freemasonry ni imani ya ufahamu, ni imani ya uumbaji. Ufahamu ni mamlaka iliyotutoa kutojitambua, Anunnaki, na uumbwaji ni mamlaka iliyotuumba, Enki. Lakini kwa sababu sina muda mwingi wa kuzungumza na wewe, wacha nikueleze. Freemason ilianza katika bara la watu na nguvu zao, Kush, nchi ya ahadi nyingi ambazo ziliwekwa mamlaka, Kemet. Sasa inaitwa Misri ama Egypt. Kutoka katika nguzo 89 za Pharaoh, kabla ya kuja shughuli za watu wengine na imani za mamlaka za watu wengine. Freemasonry ni jumuiya ambayo Nina mchango mkubwa katika kuwasaidia watu, kumuinua mtu, kumfanya mtu akayafikie mafanikio yake. Nitaongea kwa uchache kwa sababu dakika zangu hazitanitosha, nitaendelea tena. Lakini kuna tofauti kubwa sana ya watu wanaoniuliza mimi ni nani na je, kama mimi ni Freemason member, kwa nini sishiriki ama sionekani katika jukwaa ama Grand Lodge ya watu kutoka Ulaya? Leo nataka nikueleze. Mimi nimekuwa mwanachama wa Freemason kwa zaidi ya miaka 20. Lakini si mwanachama kutoka Euro Freemason. Freemason imegawanyika katika vitabu hivi viwili na kila mtu afahamu. Hii ni United Grand Lodge of England na hii ni Afro Freemason kutoka Afrika. Kuna mgawanyiko wa Freemason na mgawanyiko huu ulianzia hapa. Tuna Freemason ambayo hapa tutaita FM IM, lakini tuna Freemason ambayo mgawanyiko wake unaanzia AM F, FM. Maana yake hii ni Afro, kitabu hichi ni mwongozo wa Afro Freemason, na hii ni Euro Freemason. Naomba unisikilize kwa makini kijana. Euro na Afro ni vitu viwili tofauti. Mgawanyiko huu ni kama mtu anapoanzisha jukumu lake la imani yake kutoka kwenye imani nyingine. Hapa tutawazungumzia kina Martin Luther walikotoka mpaka kuanzisha makanisa yao. Kwa hiyo AM ndiyo uhalisia wa Freemason. Maana yake Freemasonry, ukweli na uhakika wake ulitoka Afrika kule Kemet. Wacha leo tuzungumze ukweli. Egypt kulikopewa laana na jina ambalo lilipoteza nuru na mwangaza wa maisha yetu. Najua watu wengi wanafahamu historia iliyoibwa kule Misri, Egypt, kutoka kwa babu za Pharaoh. Mimi sitalizungumza sana hilo, lakini wacha nikuambie, hii ndio Freemason iliyozaliwa baada ya Afro Freemason, ikazaliwa Euro Freemason. Maana yake hawa ndio fake, sawa? Hawa ndio fake. Euro Freemason ndio fake, lakini Afro Freemason ndio uhalisia. Kwa hiyo tuliibiwa ile kanuni ya 12 ya mafanikio kwa sababu walitaka kukaa kwenye kiti cha enzi, a throne chair. Baada ya kuibiwa siri hiyo, siri ya 12, sheria ya 12 ya mafanikio, Afro Freemason ikainuka. Na kuinuka kwa Afro Freemason ndio kuinuka kwa jumuiya yenye mamlaka ya nguvu za giza, Illuminati. Ninajua mimi si mwalimu wako sahihi, lakini naomba unisikilize. Kuzaliwa kwa Illuminati maana yake ni upingaji wa nguvu za Enki na Anunnaki. Uzaliwa wa Illuminati umezaliwa kupitia Euro Freemason. Ndio maana kitabu hichi Mwongozo wa Grand Lodge za England na Ulaya nzima ni feki, kwa sababu waliibadilisha kanuni hii na kuingia kwenye maelezo ya kuabudu wanachojua wao. Freemason haiabudu shetani, lakini hawa Euro Freemason wanaamini msaada na nguvu zao zinatoka katika mamlaka yasiyofahamika. Unisikilize kwa makini. Iko Euro Freemason na iko Afro Freemason, ambayo Afro ni uzaliwa wa nguvu na asili yake kutoka Afrika. Kwa hiyo ile sheria ya 12 ilipoibiwa, Euro Freemason wakawa na nguvu kubwa sana, na baada ya kuona kwamba wametake hiyo advantage, wakaiua Afro Freemason, yani Freemason ya Afrika, waliamua kuiua. Baada ya kuuawa kwa Afro Freemason, maana yake baada ya kuua zile nguvu kule Kenya, wao wakatake advantage na matokeo yakawa ni usaliti, na usaliti huo wakaisaliti imani ya kwanza ya Afro Freemason ambaye ndio baba. Ndio maana mpaka leo tuko under controlled, tunatawaliwa, na mpaka leo tunaona hadisi ya watu wa magharibi wametuletea imani zao na miujiza yao tofauti. Lakini wacha nikwambie, hao unaowaona wanaamini kupitia hayo na waliokuletea wao ndio watu wa kwanza kumwabudu Luciferia. Mimi nimetoa ufafanuzi huo wa mtu kujua, kwa sababu nimeulizwa maswali mengi sana. Kwa nini mwanachama unaingia Freemason? Ukiingia Freemason, ukiingia imani yake ni nini? Imani ya Afro ni imani ya kutegemea mamlaka ya mtu na nguvu zake. Imani ya Euro ni kutegemea mamlaka ya kitu kilichowekwa mahala. Kwa hiyo Euro Freemasonry ndiyo Illuminati, watu ambao wameamua kubadilisha ama kutegemea nguvu fulani ambazo zitawafanya wao wa control dunia kwa kuiumiza. Illuminati mkataba wao ni mkataba wa human blood sacrifices. Wacha nikueleze kiongozi wako. Lakini Afro Freemason tunaamini kupitia nguvu za mamlaka ya Mungu na uumbaji wake. Na hadithi nyingi sana ya kukueleza, lakini wacha nikueleze haya machache na unifuatilie kwa makini sana. Kwa hiyo mikataba mingi inayofanyika Ulaya na nchi za wenzetu wanaosema wameendelea, ni lazima utoe kitu upate kitu. Na ndio maana tunaona hata kwenye baadhi ya taasisi kubwa huko duniani leo zimekubali kurudisha mkataba wa Lyons. Lyons ni mkataba unaomtaka mtu akufuru imani yake, akufuru uumbwaji wake. Kama mwanaume aliumbwa awe mwanaume, ni lazima ajiumbe awe mwanamke, ama ajitengeneze awe mwanamke. Lesbian and Gayism Society. Wangapi wamesikia hadithi hizo zinaongelewa kwenye mataasisi makubwa? Lakini dunia haitaki kuelewa kwa sababu kuna kitu tayari kimeshagonga alama kwenye kichwa chako. Ndiyo, iko taasisi kubwa ambayo imeruhusu na yuko kiongozi mkubwa ambaye ameruhusu ubasha na ushoga ufanyike. Gayism and Lesbian Society. Umekubalika huo? Na kiongozi huyo ameamua hilo liwe sawa tu, mwanaume aoane na mwanaume mwenzake na mwanamke aoane na mwanamke mwenzake. Je, kipi ni chama cha shetani? Nitakueleza yote haya.
Kwa hiyo msipokuwa makini, tusiporudi katika mamlaka na imani yetu iliyoambiwa ni ya kiza, mamlaka yetu ambayo imeambiwa ni ya watu wasiojifahamu, tutapotea na kuangamia kwa kukosa maarifa. My people are perish for the lack of knowledge. Hata maandiko fulani yaliandika. Na hii ni nini? Hii inatokana na kuamini sheria za hawa Euro Freemason. Ndio watu wanaamini kuitengeneza dunia iwe sehemu ya mwisho kabisa ambayo watu hawatakiwi kuishi. Lakini sisi tunaamini katika uumbaji na sheria zetu, dunia ni sehemu sahihi kutoka katika enzi ya utawala wa Anunnaki na Enki. Na ndio hapo utasikia hadithi za shetani. Naomba leo geuza akili yako. Wewe una nguvu kubwa katika nafasi ya kuitawala dunia kwa sababu una mamlaka hayo. Lakini kuna watu wamechukua nafasi hiyo kukutawala wewe kwa sababu huna nguvu ya kutawala. Jambo ninaweza kulielezea la pili, kila mwanadamu ana nafasi ya kuwa mtawala wa maisha yake mwenyewe kwa sababu anahitaji power, nguvu. Ndio maana katika zile sheria za Mfalme Solomon ukiangalia pete hizo, pete hii ishara yake ya juu na chini, bahari na ardhi, ilimpa Solomon uwezo wa kuingia katika nguvu ya mafanikio. Pete hii ndiyo iliyomfanya Solomon achague mema na mabaya, utajiri, hekima na mafanikio. Ndio maana sisi huwa tunashiriki kuamini kupitia 7GRT ambayo ni zile sayari saba za uunguaji, na pia 7GRT itakuonyesha muongozo wa wewe na mafanikio yako. Unaweza kuingia kwa mafanikio na kufungua jicho lako. Na hapa nataka niwaambie, nimesikia hadithi za vijana wengi wakizungumza mambo ya mafanikio. Success never come through dreaming. Ukiingia Freemason haimaanishi unaingia utapata pesa asubuhi. Ndio, haimaanishi utakuwa tajiri asubuhi. A Freemason member ni watu wanafanya kazi, ni watu wanapambana, ni watu wanafanya kitu ili wainuliwe. Kwa hiyo tunapoamini kupitia pete hii Accepted Masonic Ring, maana yake ni kama wewe unavyoamini kupitia kitabu chako, ni lazima uwe mmoja kati ya watu watakaoingia kwenye ritual. Leo tunaona ritual yetu ya Black Mass inasemekana ni uchawi. Ndio. Ukiwa uchawi, kama una nguvu ya kukuinua basi uwe mchawi. Sawa sawa. Kuliko kutoamini. Tunaona vitu vingi, mazingaombwe na hadithi za watu wakijiita wao ndio wenye nguvu ya utawala wa hii dunia. Leo sitakuwa na maneno mengi, nitazungumza kwa uchache kwa sababu kama nitaendelea kufuatiliwa kuna mambo mengi sana nitayaeleza. Jambo la pili, to become a Freemason member. Huwezi kuwa mwanachama wa Freemason kama huna mtu ambaye ni mwanachama wa Freemason. Niliulizwa swali hili kupitia licho ya rafiki yangu Mr. Nice. Maswali mengi niliulizwa, kwa nini uwe mwanachama wa Freemason? Unawezaje kujiunga chama cha Freemason kwa shilingi 70,000, 50, 60? To become a Freemason member lazima uwe na nguvu ya uchumi. Let me tell you, kuna vitu vingi ambavyo ni lazima wewe ugharamie kuingia kwenye mafanikio. Lakini Freemason mafanikio yake hutwishwi pesa Kaambiwa nenda asubuhi utakuwa tajiri. Ni lazima ufuate kanuni, misingi na taratibu zake. Ndiyo, iko miujiza, iko nguvu ambayo inaweza kukutengeneza, kukufanya wewe utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ipo, kama yalivyo maombi mengine ya watu wengine wanapoamua kwenda kuomba ili wafanikiwe. Ndiyo, a Freemason member ni lazima uwe na kitu kinaitwa nguvu ya mamlaka, power. Ndio maana leo tuna watu wanaitwa spiritual power, economical power. Leo tuna watu social power, kwa sababu nguvu yetu ikuruhusu wewe uwe nani. Kama unahitaji kuwa economical power, unahitaji kupata spiritual power, unahitaji kupata mambo ya siasa, politicians, political powers, chochote unachokihitaji tunacho. Achaneni na hadithi za kuwa Freemason tunatembea kwenye mibuyu. Namba ya simu ya Freemason unaipata kwenye mbuyu, leo utapata milioni 900, 500. Achaneni na hadithi hizo. Huo sio ukweli wa Freemason. Freemason lazima tukutengeneze na tukufanye uwe mmoja kati ya watu wenye nguvu. Ndiyo, si Mr. Nice tu. Michael Jackson alikuwa Freemason, Jay-Z ni Freemason, na wasanii wengi ambao unawajua wewe ni Freemason member. Najua unaniuliza swali, kwa nini tunaona leo Mr. Nice ameingia richo moja tu na amekuwa na mafanikio? Sio huyo tu, mtu yoyote atakayejitambua ataingia kwenye mafanikio. Namna gani unaweza kujiunga na Freemason? Ili uwe mwanachama wa Freemason lazima umtafute mwanachama wa Freemason. Na hapa naomba kila mtu anielewe. Huwezi kuwa Freemason member kwa kuandika tu kibarua, kwa kutuma message fomu jiunge, kwa kupigiwa simu na kuingizia milioni 700. That's a bullshit. Come on. You cannot be a Freemason member. Ili uwe mwanachama wa Freemason, mtafute mtu ambaye ni mwanachama wa Freemason. Iwe umtafute ana kwa ana ama ujue tempo yake iko wapi. Na Freemason sio sehemu ya chumba kimoja tu. Kwa Afro Freemason ambayo mimi naisimamia. Freemason kumtafuta sio kutafutana guest. Huwezi kuwa Freemason ukakaa guest, njoo tukutane guest. Kuna tempo zetu. Swali lingine nimeulizwa, mimi ni kiongozi. Ndiyo, ni kiongozi wa Freemason kwa Afrika Mashariki na Kati. Baada ya kifo cha Andy Sachande nimeshika nafasi hiyo. Baba yangu wa imani, nafsi yake inaishi na mimi na mwongozo wake ananipa. Nimekuwa mwanachama wa Freemason, nimekuwa shamshia wa 12 kwa madaraja 12 ya Freemason. Watu wengine wanasema haiwezekani. Inawezekana na wewe ni muongo, unatulagai. Kama mimi si mwanachama wa Freemason, basi nitafutieni wanachama wa Freemason wazungumze, waongee, waseme huyo ni muongo, sio mwenzetu. Wajitokeze wazi, waseme tu huyu anayezungumza hivi ni muongo, sio wazi. Lakini mimi naweza kusema na wafahamu wanachama wa Freemason. Nimeulizwa pia, kuna baadhi ya watu wanavaa mavazi ya Freemason. Kila lenye ukweli lina uongo. Sasa wamechukulia fursa hiyo na kuwadanganya wao ni wanachama wa Freemason. Mavazi ya Freemason hata wewe unaweza kununua, lakini licho ya Freemason huwezi kuinunua. Tambiko la Freemason huwezi kununua. Sawa sawa. Kwa hiyo mavazi watu wengi wanadiriki, hata pete tunaona watu wanadiriki, lakini licho ile tambiko na imani ya Freemason huwezi kununua. Ninafahamu watu wengi wanatumia sura yangu Kutapelia watu, kudanganyia watu. Mimi ndio Grand Master Sure. Njoo, achaneni na kudanganywa, achaneni na kutapeliwa. Kama mtu anajiita Grand Master Sure, mwambie anitafute kwa video call, anipigie simu kwa video call, nitafute ana kwa ana. Na sheria ya Freemason ile ya pete ya accepted Masonic ring ni lazima uilipie. To become a Freemason member ni zaidi ya $1000. Usiseme sina pesa, mimi ni maskini. Kuingia kwenye utajiri ni ujasiri. Kwa hiyo msiendelee kutapeliwa. Matapeli ni wengi na huwa hawaonyeshi sura zao. Anaweza kuchukua jina langu akatumia video zangu, na wengine wamechongesha sura, wako tayari kwenda mpaka Uturuki kuchonga sura kufanana na mimi. Lakini huwezi kunikuta mimi nakaa kwenye mgahawa, ninakaa sehemu ya kawaida. Kunipata mimi ni lazima unitafute. Najua watu wa Kongo wanaumia, Kenya wanaumia, Zambia na sehemu nyingine wanaumia kwa sababu ya kutapeliwa. Msitapeliwe tena. Msitapeliwe tena. Msidanganywe tena. Ndio. Maswali mengine nimeulizwa, benefits za Freemason. Ukiingia Freemasonry, Freemason sio chama tu cha kuwasha mshumaa. Sawa sawa. Sio chama tu cha kukupaka dawa. Paka dawa kwa kichwa, washa mshumaa utafanikiwa. Wala sio chama cha ushauri na saa. Ni mambo yanafanyika live in direct. Nguvu na mamlaka yako. Nataka kuwa mwenye nguvu ya kisiasa, nataka kuwa mwenye nguvu ya kibiashara, kimichezo, nataka kuwa mwenye nguvu ya muziki na sanaa. It's possible. Inawezekana. Tunaweza kukuinua kutoka hapo ulipo. Lakini nina siri kubwa ya 12 ambayo nitawapa. Utajiri na mamlaka ya Freemason. Ili kumgundua mwanachama wa Freemason, mtafute. Na mkiendelea kusema ni hadisi, naomba mniambie ukweli uko wapi. Nimesema mgawanyiko wa Freemason uko mara mbili. Mnapoona muunganiko wa watu wengi, ule unaitwa Euro Freemason. Mnapoona mgawanyiko wa watu wachache, inaitwa Afro Freemason. Mimi niko Afro Freemason ile kutoka Kemet. Siabudu shetani wala simjui shetani. Nilikwambia siku moja, maisha yako ndio shetani wako, ndio Mungu wako. Ukiamua kuua wewe ndio utakuwa shetani, ukiamua kuiba wewe ndio utakuwa shetani. Kwa hiyo hakuna hadisi ya shetani amekaa mahala. Matendo yako unapoyatenda ndio ushetani wako, ndio uungu wako. Nina mengi ya kukueleza, nina mengi ya kukuambia, lakini leo nitaishia hapa. Kama utahitaji imani hii hulazimishwi. Angalia chaguo la imani yako mahala utakapokwenda. Tunaamini kupitia mamlaka za kiserikali, tunaamini kupitia utu wema, tunaamini kupitia imani za watu wengine. To become a Freemason member, lazima na wewe uamini, uwe na imani yako. Anointing of Septis Novus Ordo Seclorum. Sabbat. Na iwe hivyo.